Yusufu Manji ambaye ni mfadhili wa zamani wa klabu ya Yanga rasmi sasa akaribishwa kuongeza nguvu ndani ya klabu ya Yanga mara baada ya kurejea nchini kwa mfanyabiashara Yusufu Manji na kuibuka kwa hisia kali za mashabiki wa klabu ya Yanga kutaka arejee ndani ya klabu hiyo. Wafadhili wa timu hiyo kwa sasa, kampuni ya GSM, wamemkaribisha mwenyekiti huyo wa zamani kwa mikono miwili. Akiongea na moja ya chombo cha habari, Rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said amesema kuwa wanamkaribisha mwenyekiti huyo kwa mikono miwili kutokana na klabu hiyo kuwa na mahitaji mengi kwa sasa. Hii itakuwa ni baraka kubwa kwetu kama GSM kwa sababu ilikuwa tukitafuta watu kuisapoti timu. Yanga ina mahitaji mengi sana kwa kuwa mapato na matumizi ya klabu hayafanani, ndiyo maana sisi tuliingia kuisapoti. Akitokea mtu tutafurahi sana, aliyasema hayo Engineer Hersi. Aidha aliongeza kuwa kama akitokea mtu anataka kuongeza nguvu ndani ya Yanga watampokea kwa mikono miwili. Akitokea mtu akisema GSM nataka niongeze nguvu ya kuisapoti Yanga, tutampokea kwa mikono miwili, aliongeza kiongozi huyo. Manji ambaye alikuwa mwenyekiti wa klabu ya Yanga toka mwaka 2012 alipata mafanikio makubwa ikiwemo kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara tatu mfululizo kuanzia msimu 2014 mpaka 2017. Kama wewe ni mfuasi na shabiki wa klabu ya Yanga, una maoni gani endapo Yusufu Manji atarejea ndani ya klabu ya Yanga? Kitita kinazidi kumwagika ndani ya klabu ya Yanga. Je, ongezeko la mwekezaji mwingine ndani ya klabu ya Yanga linaweza likaleta chachu gani ama ni nini unakiona mbele? Yusufu Manji alikuwepo hata wakati wa mchezo wa Young Africans dhidi ya Rivers United na alishuhudia namna ambavyo Young Africans wakifuzu mbele ya macho yake kuelekea nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Manji anaipenda Yanga. Manji siku zote anasema Yanga ndio klabu yake namba moja duniani. Hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele.